Na wale ambao wanakasirika na William Ruto akiendesha mambo ya maendeleo katika Kenya yetu hii, wale ambao wanaona umehemee wakati we are empowering our young people and our women in our country, shauri yao. Kama ni kujinyonga, wajinyonge. Wanaweza jinyonga kwa kamba, wanaweza jinyonga kwa panga, wanaweza jinyonga kwa njia yoyote ambayo inataka namna hiyo. Watu ya Mount Elgon, tuko pamoja, tuko pamoja. Ile maneno yangu ya hapo mbele mtaangalia, hamtaangalia? Mnajua ile maneno yangu? Mnajua ile maneno yangu? Maneno gani ile ambayo mnajua? Mkiona mimi natosha ama sitoshi? Natosha. Mtasimama na mimi? Nione wale kusema mimi natosha, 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 natosha. Alafu vile mnaona, kwa sababu nyinyi ndiyo wadosi. Mimi nitaka tukitoka hapa tukuwe tumepata idhini ya watu wa Mlima Elgon. Tushikilie huyu William Ruto kabisa ama tuachane na yeye? Tushikilie. Wale wa kusema tushikilie ndio kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Alafu wale vijana wetu wa hapa Bungoma, wale ambao wamepotea, wale ambao wanazurura na wale watu ambao tulifukuza kwa inji, I want to tell them kuna wanyama wanaitwa kongoni wako na akili kuliko akili yao. Wale wanyama wa kongoni ambao wanatoka Kenya wakienda Tanzania kwa kutafuta malisho, wanapita Mto Mara wakienda, na ile wakipita Mto Mara wanajua kuna mamba na kuna mawe ambayo itakata. Wale sasa wanasanyana wakuwe pamoja, wakuwe kwa nguvu, ndio wakiruka mtoni, hata kama mamba kwa mgongo, mamba inavunjika mgongo. Mimi naomba watu ya Bungoma na Wakenya wote tushikane kama wale kongoni, tushikane, tukuwe na nguvu zaidi. Lakini hawakosi wale wachache ambao wanaamua wanaenda njia panda, wanaenda kombo, wakiruka mto Mara wanaliwa na mamba, hawafiki kule mbele. Kwa hivyo nyinyi mukae ngangari, mukae imara, sisi tutasukuma hata nywele ya William Samoei Ruto hakuna hata moja ambaye itapotea. Tutachinga na mpaka tena akuwe rais wa nchi ya Kenya awamu yake ya mwisho mpaka 2032, alafu sisi tujipange na huyu Moses Wetangula. Sijui Wetangula anatosha ama hatoshi? Ako sawa, hayuko sawa? Kama hata upendi kwa kazi yake, umpendee sura. Kama upendi sura yake, umpendee kazi. Siko namna hiyo? Si mnajua mimi ni Arap Chesebe. Nikiwa hapa area naitwa Arap Chesebe. Nikiwa kule juu naitwa Arap Muyei. Si mnajua? Si mnajua mimi ni Msabaoti? Si mnajua mimi ni Msabaoti original? Mimi niliwaambia Msabaoti mguu yake ni size 7 kama hii yangu. Lakini ukitaka kujua Mluya mwenye ako na kifua eka 2 na mguu size 15 unaangalia Ken Lusaka. Mnasimama na mimi? Haya, Mungu awabariki sana. Kongo imisin achamo misin watu bikapka.
Haya, huyo Didmus anatosha atoshi? Aendelee asiendelee?